Mimi ni Godfrey Express Mfungo, ni abiria katika basi la Happy Nation Express.
Sawa, hamna shida, hamna shida.
Katika changamoto iliyotokea ni changamoto za barabarani, kwa sababu hivi vitu vipo barabarani. Dereva gari aina ya Tata alisimama kwa ajili ya kupokea abiria na alisimama bila kuwasha indicator yoyote. Changamoto ilizotokea, dereva basi kaingia nyuma ya gari ndogo, tukawa tumepata changamoto kama hiyo. Kwa sisi tunachokiomba ni uongozi wa serikali ya wananchi wa Tanzania au unaoongozwa na polisi usalama barabarani kwa ajili ya kuweza kutusaidia sisi abiria tuendelee na safari yetu.
Naongea na Saidi hapo kutoka Shinyanga, mimi ni meneja mkuu wa kampuni Happy Nation. Gari yangu imepata ajali hapo kwa sababu uzembe wa gari yetu hii, gari nyingine ya huko LBS, kwa kusimama bila kuwasha indicator. Kafika pale kagonga kwa nyuma, gari kahamia huku, gari yetu ndio iko mbele kama unavyoiona ile pale. Kwa hiyo ni uzembe wa dereva kusimama sehemu ambayo haiko parking ya kusimama pale.
Hamna kitu sahihi. Kikubwa sisi tunaomba serikali na viongozi ambao wamekabidhiwa dhamana ambayo ni RTO, RPC kwa ajili ya kuangalia ili hapa waweze kutoa elimu kwa madereva wa daladala ili waweze kuwasha indicator, yani kuwasha.
Ndio. Simama sehemu ya tukio. Sasa katika kusimama kwake lori ilikuwa inakuja huku. Sasa dereva je kuangukia kwenye lori au aangukie kwenye apige pembe huku. Sababu amesimama ghafla.
Yani changamoto kubwa ni dereva amesimama kwenye kituo bila kuwasha indicator yoyote, na mahali hii hapa hamna kituo chochote kwa ajili ya kusimamisha magari.
Ndio indicator.
Amesimama dereva yule ashafika, ndio ikatokea ajali.
Kwa jina naitwa Winfrida Charles, ni mkazi wa kijiji cha Ibadakuli. Nimefika kwenye eneo la tukio. Mimi naomba tu madereva wawe makini wakiwa barabarani, wasiwe na mawazo mengine. Yaani ajali imenigusa sana na imeniumiza sana.
Mimi naitwa Solo Steven, mwalimu staafu na ni mkazi wa maeneo haya haya hapa. Nimefika kwenye eneo hili la ajali. Kweli inaonyesha ajali ni mbaya sana, ingawaje sikuwepo, lakini mazingira menyewe yanaonyesha kwamba hali ni mbaya. Labda kifupi tu ni kwamba madereva wawe waangalifu sana. Mara nyingi tunashuhudia kwamba madereva hao wanakuwa wanataka ku overtake hata mahali ambapo hakuna nafasi ku overtake. Sasa inapotokea kuna gari jingine mbele, haya ndio yanayotokea. Kwa hiyo tu labda wao madereva kama madereva wahakikishe kwamba wanazingatia taratibu na heshima ya wenzao walioko mbele yao.